Nilipofika kata ya Chang'ombe, baada ya kuwa nimeshazunguka baadhi ya maeneo, niligundua kwamba kata yetu ni chafu sana. Na katika kufanya vikao na wadau wa usafi wa mazingira, tulikubaliana kwamba mtaa wa Mazengo ndo mtaa mchafu kuliko mitaa yote. Na ubalozi gani unaongoza? Wakasema ubalozi wa Abushiri tuanze. Ndugu zangu, nilikuwa nataka tushirikishane jambo moja rahisi sana. Vikundi vyetu vya uzoaji taka vimeridhia kwamba wenyewe watakuwa kila Jumamosi wanaungana kwa umoja wao na jamii husika ya mtaa husika kuja kufanya usafi wa maeneo ambayo mwenyekiti atakuwa amependekeza. Kwa hiyo wiki iliyopita ulipendekezwa ubalozi wa Abushiri na ubalozi wa Sauda, ndio hapa tupo. Kwa hiyo mwananchi akisema kwamba anaenda kumfanyia mtu usafi, hatumfanyii mtu usafi, tunajifanyia sote usafi. Jirani yako akiwa msafi na wewe umesalimika. Wewe ukiwa msafi na jirani yako amesalimika. Kwa hiyo uguswe ifike pahala ukiwa na takataka yako usiende kutupa kwa jirani. Tembea na takataka yako mfukoni, nenda katupe sehemu sahihi. Tuna eneo haya, maeneo yetu yanaendelea na urasimishaji, lakini mengi yamebanana. Sasa kila mtu akija akitupa taka kwenye kichochoro cha mwenzie, hali itakuwaje? Baada ya muda ndio tunapata maficho ya vibaka. Baada ya muda tunapata maficho ya wavuta bangi. Si mimi sitamani hivyo. Na moja ya sera yangu ambayo nimesema katika kata ya Chang'ombe, nataka kata ya Chang'ombe iwe safi. Nataka kata ya Chang'ombe iwe salama. Na ulinzi na usalama unaanza kwenye usafi wa mazingira. Kwa hiyo usafi huu wa mazingira ambao tumeuwazindua leo hapa katika eneo la mtaa wa Mazengo. Kwa hiyo kumbukeni kwamba tumewaheshimisha. Usafi ni endelevu. Kila mtu kila Jumamosi afanye usafi mita 5 kuzunguka eneo la nyumba yake. Na maana kila mtu akifanya usafi kwenye eneo lake, tutakuwa na uchafu? Tutasumbuana. Na kutoka kwenye usafi ni swala la lazima, sio hiari. Kwa hiyo usimwamshe jirani yako. Akikutwa kalala, faini inamuhusu na ni shilingi 50,000 jamani. Mara ya kwanza leo hapa tutasema tunaongea, tunapeana elimu, tunakumbushana. Ikija Jumamosi ijayo hatukumbushani tena, tunatekeleza. Na mtu tukimkusa na makosa ya ziada, faini mpaka 300,000. Sasa jamani, mtu ukapoteze ugali wao nao kwa sababu ya kusafisha eneo, kweli inaingia akilini? Kwa hiyo tujipende sisi, tuwapende majirani zetu. Na tukisema leo kwa mfano kata ya Chang'ombe tunakutana kufanya usafi makaburini, ni wananchi wote. Mwananchi anayeelewa thamani ya afya hawezi kupiga kelele, atatoka. Na mkiwa wasafi, maradhi yatawapungua. Maradhi yakiwapungua, kipato chenu kitatumika kufanya nini? Kazi za kimaendeleo. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo msione hili swala kama ni adha. Hapana, ni kwa faida yenu. Na kwenye balozi zenu, Mungu akipenda, kuanzia wiki ijayo mtakuja kwenye kila mtaa, kwenye kila balozi. Kuna jambo letu na mabalozi, jambo moja safi sana na mtalifurahia sana, pamoja na vikundi vya uzoaji taka. Kwa haya machache niwapende kuwashukuru nyie mliojitokeza, lakini wahimizeni wenzenu. Wahimizeni wenzenu, narudia tena, usafi ni endelevu. Sio swala la zimamoto. Nataka Chang'ombe iwe safi, na sisi ikitokea huko tunakuja kukaguliwa kwenye usafi, basi tunaenda sehemu tunajimwamba fai. Jiji linatoa vyeti, linatoa fedha, linatoa vifaa vya usafi kwa mtaa ambao unakuwa msafi, watu wanapewa mpaka milioni 8 za kufanya miradi yao ya maendeleo. Hivi nyie kweli hamtaki hizo fursa? Kwa hiyo msilale ndugu zangu, tuamke tuing'arishe Chang'ombe yetu.